Kweli madereva hao wameghadhabishwa na shughuli zinavyoendeshwa katika kaunti hiyo ya Busia. Na wafugaji ng'ombe wa maziwa kutoka kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kutokana na mbegu duni za mifugo wao, wakidai kuwa muda sasa mifugo hao hawajapata mbegu bora na hivyo kuhesabu hasara. Wakulima hao wamezitaka taasisi za serikali katika idara ya upanzi kutoa shahawa semens za kutosha zenye ubora wa hali ya juu. Kulingana na meneja wa chama cha ushirika cha wakulima wa maziwa Limuru, Bernard Kamau, jamii imechagua nishati ya jua kama njia ya kupunguza gharama ya uzalishaji, akitaja gharama kubwa ya umeme imeathiri pakubwa uzalishaji katika kampuni, hivyo nishati ya jua itasaidia kupunguza gharama. Hayo yalisemwa wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha ushirika cha maziwa cha Limuru, ambapo zaidi ya wafugaji 1200 kutoka katika ushirika huo walihudhuria. Mato.
For electricity will drastically go down. This is why the board members and our manager have tried to have the program in place so that we may reduce expenditure.
This will cut our bill. Our monthly bill for power is 1.2 million. 1.2 million for just this factory. For the offices, again, I have another like 400,000. For the feed mill processing, I have another 600,000. So we are talking about 2 million. So if you do 50% on solar, you're saying a saving of 1 million.
Na bila shaka nataka tuelekee sasa katika mahakama ya Milimani ambapo